Jengo lililokuwa likimilikiwa na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe ambalo lilikuwa na mgogoro kati yake na shirika la nyumba la taifa National, yani NHC, lililopo mtaa Mkwepu na Makunganya limeanza kubomolewa, huku waliokuwa wapangaji katika jengo hilo wakiwa wametaharuki baada ya kupewa notisi ya saa 24 kuondoka kwenye jengo hilo. Tupate taarifa zaidi.
Channel 10 ilifika katika eneo hilo na kushuhudia zoezi la ubomoaji likiendelea chini ya usimamizi wa shirika la nyumba la taifa na kampuni ya udalali, huku waliokuwa wapangaji wa jengo hilo wakihangaika kuokoa mali zao. Wakizungumza na Channel 10, wapangaji hao wamelilalamikia shirika la nyumba la taifa kwa utaratibu waliodai kuwa ni mbovu na usiokuwa wa kiungwana kwa kuwaondoa ghafla kwenye jengo hilo bila kujua mahali pa kupeleka mali zao.
Well, taarifa hii tumepewa saa 8:15. Tumeletewa barua na National Housing kwamba tuhame, kuna marekebisho na ubomoaji unaofanyika wa jengo na tuhame ndani ya masaa 24.
Sijui utaratibu wa shirika la nyumba National Housing utaratibu wao upoje, maana wao ndo wanajua mikataba tunaoingia nayo, lakini masaa 24 na vitu kama hivi vingi.
Tupe at least mwezi mmoja. Hii ni sheria, wakati tunajua kama msimamo tunakwenda kwenye kazi nyumba kama hizi lazima tupewe taarifa kabla, lakini leo nakuja kuvunjwa na kushtukizwa kutoa watu, shangaa sisi. Ni lazima kitu kutazama uzito wa kazi.
Channel 10 ilipotaka kujua sababu hasa za kubomolewa kwa jengo hilo na kutoa notisi ya ghafla kutoka kwa wafanyakazi wa NHC hawakupata ushirikiano. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.